We wadaku, sijui mimi ndio sielewi ama mimi ndio sijui what is going on. Wadaku, Kenyatta Hospital inaweza kutufafanulia vizuri Boniface aka life ama Boniface alikuwa mkufi. Sasa hawataki watuambie, wanataka wangoje maybe tuzike Albert Ojwang ndio wakuje na hiyo news. Na kama mnangojea maybe Albert Ojwang azikwe, huyo anazikwa mwezi wa 7, huyo anazikwa mwezi wa 7, huyo bado ako mbali. Kitu iliyoko Kenyatta Hospital, waende mtu mmoja ajitokeze aende atoe hiyo machine aone huyu jamaa anapumua ama huyu jamaa ana nini, alikuwa mkufi. Kwa sababu tell me, Boniface anajiita Boniface. Boniface tangu aingie pale hakuna kupumua, hakuna kurespond, hata kifua yake ni baridi, yani kila kitu yake yote ni baridi. On top of that ako kwa oxygen. Ama venye alishutiwa, but akakuja on top of that akakuja akapatwa na ugonjwa wa koma. You need to be serious guys, kwa sababu ile risasi yenye ilipiga huyu jamaa ilimpiga kichwa, ilimpiga hapa kichwa, hapa hapa. Aya, sasa namsikia aje upande ingine, baba yake Boniface amekuniwa 200 na 200,000 na hii nini najiita nini? We, mambo ni mengi, mambo ni mengi, muda tu ndio mchache, yani muda ni mchache, muda tu wa kuongelelea ni mchache. Watuambie tu ukweli, Boniface yako ama Boniface alikufa. Watubreakie tu news, tumekubali, kwa sababu sisi wenyewe tuliona akishutiwa. Si ati ni kitu tuna forge, si ati ni kitu tunadanganya. Sisi wenyewe tuliona na macho akishutiwa live and direct. Watuambie tu ukweli, kwa sababu mbona tunawekwa gizani? Mbona tunawekwa gizani? Ama government imeshahonga hiyo Kenyatta Hospital, the owner mkubwa wa Kenyatta Hospital ameshaongwa pesa, sasa ameona hawezi kuongelelea hii story. Akuje tu, oh, we put on oxygen na kizungu mingi, we put on oxygen, oh sijui, oh he is breathing since tangu mtu awekwe kwa oxygen, kwa hiyo mipira, hatujui kama anapumua ama alikufa. Kama alikufa, mtubreakie news. Sisi tumezoea mtubreakie news, mseme Boniface amefanya nini, amekuwa mkufi. Tutakubali na tutazika. We are okay for that. Lakini sasa mnaweka hold on kwanza, ama mnataka kungoja Albert Ojwang azikwe ndio sasa mbreak hii news? Huyo naye kama mnangoja azikwe mpaka mwezi wa 7, huyo azikwi saa hii, ni mwezi wa 7, 7 months. Saa hii tuko mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 7 next month. Yo, hii Kenya inaenda wapi? Majensi, simfanye kitu. I'm 100% sure majensi wakisimama tu kwa barabara tu mara moja, only 20 minutes, tutakuwa tumeshajua ukweli kama Boniface ako ama Boniface amekuwa mkufi. The moment majensi wananyamaza, the moment maybe huyu mtoto wa mtu alikufa long time ago, na sisi tuko tu, mashini iko tu pale tu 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 tu. Sasa huwezi kujua hii mashini inamsaidia kupumua, hata tumbo peke yake haipumui, tumbo peke yake ipumui. Yule mtu alienda flat, na hivyo ndivyo alienda. Hatuwezi kujua alifika Mayolo ama bado ako duniani na sisi. Yo, Kenyatta Hospital, yo. Na msikie aje tena yule jamaa mwenye alimshoot. Yo, mambo ni mengi, muda ni mchache. Yaani nakwambia mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa si yule jamaa mwenye alimshoot na yeye lawyer wake anasema yo, mnasemanga si kusoma, lakini kuna maloya huku nje blood fucking hawakusoma zaidi, hawakusoma. Sasa alikuwa na defend maovu, na huyu jamaa alishutiwa Boniface alishutiwa tukiona weiri, hatukukuwa tumelala, tukiona hivi na macho.
The camera alikuwa tu pale on point akichukua vizuri, tukaona. Serikali ikuje tu tubreakie news, Kenyatta Hospital ikuje tu tubreakie news kama Boniface yako ama Boniface alikuwa mkufi, ameshakuwa mkufi kitambo. We okay, we are proud. Tutamchukua, tutamzika, tutaforget. Kushinda sisi tuko na mtu, kumbe mtu alikufa kitambo na sisi hatujui. Ndio mkishaeka kwa mchanga Albert Ojwang kama leo, ndio kesho sasa mnasema ata amekufa. Ma-Gen Z wanaweza kulipua hiyo National Hospital. I'm telling you, ma-Gen Z wanaweza lipua hiyo National Hospital ya Kenyatta. Ma-Gen Z wanaweza lipua kwa sababu yani hawa ma-Gen Z hawatajua, yani they don't care. They don't care. Yani ma-Gen Z they don't care. Wanaweza kulipua hiyo hospitali yote pamoja na wakufi wote, wagonjwa wote plus nyinyi mkakuwa wakufi. Mcheza na ma-Gen Z hawa. Watu ni wabaya. So ni heri tu mkuje mtuambie mapema, mtu wenye amekuwa mkufi, tujue amekuwa mkufi, mtoe hapo, mumpeleke mochari, tutagharamia, atazikwa, tutaforget. Kushinda mmetuweka kwa giza. Hata hatujui what is happening. Ni kututumia tu kwa mapicha. Mashini ikifanya tu, tu. Unajua ile mashini inaweza tu inafanya tu hivyo, lakini nothing is there. Yule mtu wetu alienda Mayolo kitambo na sisi hatujui. Wakuja tubreakie news kwa sababu kama ni mama yake amelia, babake amelia, mpaka amenyang'anywa 200,000 zenye alikuwa ametegemea. Yo, mashida ni mingi. Wakuja tu atubreakie news kwa sababu who does that? Who does that, Gen Zs? Who does that? Huyo mkubwa wa National Kenyatta, huyo wa National Kenyatta. Hakuja salimiwe tu. Ma-Gen Z waandamane tu 30 minutes. Hata tutakuwa tumeshajua ukweli, trust me.